Rais wa Marekani Donald Trump amesema anapanga kutoza ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa zinazotengenezwa nchini Brazil na hivyo kuzidisha vita vyake na nchi hiyo ya Marekani Kusini. Alitangaza ambapo mpango huo katika taarifa yake ya hivi karibuni juu ya ushuru ambao ilishirikishwa kwenye mitandao ya kijamii. Trump anaishtumu Brazil kwa kuhangaisha kampuni za teknolojia za Marekani na kufanya hila dhidi ya rais wa zamani wa mrengo wa kulia Jair Bolsonaro ambaye anakabiliwa na mashtaka juu ya jukumu lake katika njama ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi mwaka 2022. Akijibu katika chapisho la mtandao wa kijamii, rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema ongezeko la ushuru wa Brazil litajibiwa vivyo hivyo, na akaonya dhidi ya kuingiliwa kwa aina yoyote katika mifumo yake ya mahakama kwenye taifa hilo. Trump alizungumza na Lula kuhusu kesi ya Bolsonaro mapema wiki hii.